Napenda kuwashukuru wadau wote mlioko hapa kwa kushirikiana katika mkutano huu, kwani ni wazi na ninatambua kwamba mna majukumu mengi na wengine mmesafiri kutoka mbali kwa ajili ya kushiriki mkutano huu. Ni imani yangu kuwa kujitoa kwenu kunatufanya tutambue umuhimu wa kuimarisha na kuboresha utekelezaji wa afya moja na hatimaye kulinda na kuboresha afya ya binadamu, wanyama na uhifadhi wa mazingira pamoja na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Ndugu washiriki, kwa namna ya pekee naomba nichukue nafasi hii kushukuru shirika la Umoja wa Mataifa Chakula na Kilimo kwa kuwezesha mkutano huu muhimu na kuendelea kushiriki katika maeneo mbalimbali ya utekelezaji wa dhana ya afya moja, ikiwemo zoezi la kuhuisha mpango mkakati wa afya moja ambalo limekamilika. Jamani, mbona tupige makofi haya? Tunatambua mchango wao na tunawakaribisha tena na tena ili kuendelea kufadhili shughuli za afya moja ambazo zimeainishwa katika mpango mkakati wa afya moja mwaka 2020 hadi 2027. Nawashukuru pia sehemu ya afya moja kwa kuratibu mkutano huu vema na shughuli zingine nyingi za afya moja nchini na kuendelea kudumisha ushirikiano baina ya sekta zote. Ndugu washiriki, hakuna mashaka kuwa dhana ya afya moja ambayo inakutanisha wataalamu na wadau kutoka sekta mbalimbali, hususan sekta ya afya ya binadamu, wanyama wanaofugwa, wanyamapori na mazingira ni muhimu katika kutekeleza ajenda ya usalama wa afya duniani. Dhana hii ina manufaa makubwa hasa katika nchi zinazoendelea na kwa kuwa inatumia rasilimali chache zilizopo na kwa ufanisi. Naomba nirudie sentensi ya mwisho. Tambua kwamba ushirikiano baina ya wataalamu wa sekta ya afya moja, kwa maana ya kwamba ya sekta za afya ya binadamu, wanyama, kilimo na mazingira, hivi sasa ni ajenda ya dunia. Imedhihirika kupunguza gharama katika kushughulikia tishio la milipuko ya magonjwa yanayotokana na vimelea vinavyoweza kuenea kutoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu katika mazingira mbalimbali. Kwa kutambua umuhimu wa dhana ya afya moja, serikali imeendelea kuainisha utaratibu ikiwemo kufuta dawati na kuanzisha sehemu ya afya moja katika idara ya menejimenti ya maafa, ofisi ya Waziri Mkuu, na kuuisha mpango mkakati wa afya moja wa mwaka 2015 hadi mwaka 2020 kwa kushirikiana na wadau. Hata hivyo, ushirikiano baina ya sekta zote za afya moja unategemea sana maafisa viungo waliopo katika sekta hizo ili kusaidia utendaji kazi wa sehemu za afya moja. Hivyo basi, tuendelee kutekeleza majukumu yetu ipasavyo kama maafisa viungo ili sekta zetu zishiriki kikamilifu katika utekelezaji wa dhana ya afya moja na kuleta matokeo chanya. Ndugu washiriki, napenda kuchukua nafasi hii kuhakikishia kwamba Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Ofisi ya Waziri Mkuu itaendelea kushirikiana na wadau wote wa afya moja na wadau wa maendeleo kwa ujumla katika kusimamia na kuratibu utekelezaji wa dhana ya afya moja nchini ili kufanya Tanzania kuendelea kuwa mahala salama wakati wote. Mabibi na mabwana, baada ya kusema haya, sasa niko tayari kutekeleza jukumu nililopewa la kufungua mkutano huu, na sasa natamka kwamba mkutano huu